Tuna wachezaji wenye ubora lakini tuna timu ya taifa iliyo nzuri. Kilichowafanikisha wao kupita katika hatua ya 16 bora ni malengo waliokuwa wameweka. Si kauli yangu bali ni kauli ya Fiston Kalala Mayele. Mara baada ya mchezo wa jana alipata nafasi ya kuzungumza na wanahabari na hiko ndicho alichokizungumza. Nipo na Simba Ulaya, mzee wa Simba anyatiwi. Kichwa cha nyoka siku zote huwa akibebi mzigo, na tumemtembelea hapa ofisi zake za Grant Care. Kubwa hasa ni kuzungumza kuhusiana na timu yetu ya taifa. Kipi ambacho amekishuhudia kwenye michezo yote mitatu ambayo tumeshiriki dhidi ya Morocco, Zambia na mchezo wa jana dhidi ya Congo. Karibu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Wispoti TV, langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Brother, habari za asubuhi.
Ebana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo dangachea, awali ya yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana, niko fire, niko moto, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, ambapo tupo hapa Mnazi Mmoja pamoja na Kipata na Kongo Kariakoo. Grant Care ndo kila kitu. Kwa hiyo yote awali ya yote kwa kwanza naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Amenipa bahati ya kushuhudia mechi zetu zote tatu. Mechi na Morocco nimeiona, mechi na Zambia nimeiona, na mechi ya Kongo nimeiona. Nia na mazumuni, target yetu ilikuwa ni kupita kwenye hatua hii ya 16. Tuendelee na hadi finali au na nusu finali. Na ndio maana Watanzania wengi tukawa tumehamasika, tumehamasishana na kwa ajili ya kuisupport timu yetu ya Tanzania, Taifa Stars Tanzania, timu yetu, kiongozi wetu ya mama yetu pendwa, mpendwa kweli kweli, kazi iendelee. Target yetu ilikuwa ni kufanikiwa, na ili ufanikiwe lazima ujitume, lazima upambane. Tuliona mchezo wetu, mechi yetu ya kwanza tumecheza na Morocco.
Yes.
Tulicheza, wachezaji walijipua, yani kama tulikuwa kama tumejistukiza, tukujua kwamba tunakwenda wapi au tunafanya vipi. Pale ndo tulipoanza kufeli baada ya kuchezea zile tatu pale kidogo pale tukafeli. Lakini hapa mechi iliyofuata sasa, I say ile mechi ya Zambia iliniuma sana, iliniuma sana. Target ya wachezaji wetu, ujue kitu bado tunayo sisi wa Tanzania. Ujue mtu akijipindua mshindilie ile kisawasawa. Tulipopata lile goli moja kipindi cha kwanza na wenzetu walipokuwa pungufu kwa mchezaji mmoja, sasa pale ilibidi tupambane kwa jasho na damu, tuwapige vya kutosha. Yani kama tungekuwa tunahesabu za kutosha ile mechi ya Morocco ile sawa, pamoja tulipoteza, lakini hii iliyotumiza sana hii ya Zambia ilikuwa ni mechi yetu, tulikuwa tayari tushaikamata, na ndio maana utakuta kuna wadau mbalimbali walishaanza kutaka kujitolea watu waende Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Hata mimi mwenyewe nikiwa kama balozi wa Grant kupitia mkurugenzi wangu Sababu Mabage Grant aliniahidi kwamba tukipenya robo finali nataka na wewe uende kama balozi wetu wa Grant Care Ivory Coast. Kwa hiyo nilikuwa tayari kila kitu kilikuwa tayari kishakaa sawa sawa.
Mambo ya passport, mambo ya visa tayari.
Kila kitu sema ndo Togo alishaingia nzi, na isitoshe tayari nilikuwa naenda na ujumbe maalum kwa ajili ya wachezaji wetu wa Taifa Stars mpaka na technical bench kwa kupitia jamaa zangu wa Kilwa Road pale polisi opposite wanaitwa Madundo Baba Shop and Couch. Walitoa ahadi kwamba wachezaji miezi mitatu wakanyolewe bure na wakakosha magari yao bure kupitia Madundo Baba Shop. Mkurugenzi wao aliniambia, Edward Martin Edward Beo aliniambia hilo hapo kwamba nifikishe ujumbe, na ilikuwa kila kitu kiko tayari, nishaka tayari standby. Sema ndo Mungu si Asmani, mechi
Dili zote zimeingia dosari.
kitumbua kimeingia mchanga.
Eh bwana wewe.
Safari yangu ya Cote d'Ivoire, Ivory Coast kwenda kuwa karibu na ndugu yangu
Wamekukosesha ndege wa jamaa ujue.
aeroplane wao.
Eh bwana.
Nimekosa kupanda aeroplane, tayari nishajitayarisha kisawa sawa, na nilikuwa nikajumuike na ndugu yangu Kisugu Mikoi. Ilikuwa nikutane na mjomba Kisugu tuisupport.
Maana yeye ashatangulia kule
Tayari na aliniambia pasi milioni, mimi nipo naenda kutarishia mazingira, sehemu ya kulala.
mazingira.
Yani ilikuwa kila kitu kilikuwa tayari kiko standby, yani
Mambo yalikuwa ganda la ndizi tu.
utelezi kakaangu. Sema ndio hivyo. Kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Mwenyezi Mungu akipanga jambo lake kwa halina ubishi, isipokuwa ushauri wangu tu wa bure kwa kupitia TFF, huyu kocha Morocco pamoja na Juma Mgunda, Guardiola Mnene na wale wote waliobakia wabaki. Yule jamaa aliyokuwepo pale kwenye yule kidogo tumweke pembeni kwanza, at least tukae kwanza na hawa wazawa, maana naona kidogo feni kama liko upande wao, hata ujio wao pale tumeona timu imebadilika, imecheza, imepambana, lakini ndio hivyo, Tumekosa bahati, na mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili mno, una matokeo ya kikatili mno, na bahati vile vile uwe nayo.
Adel Amrouche.
Na kama ukitaka kujua kwamba mpira una matokeo ya kikatili, hata wenyeji yaliwakuta walichezea Cote d'Ivoire walichezea goli 4 zile za kutosha, lakini bahati ikawaangukia tena wakaokota dodo uwani.
Ivory Coast kama Ivory Coast.
Yani unaamka uwani kwako hauna mchi wa muembe, unaona mara dodo ilo hapo uwani.
Hauna mtu yote. Hujui limetokea wapi hilo.
Bahati imewakuta ndio vile, na sisi tulikosa bahati kwa kweli, tulikosa bahati. Kama ingekuwa bahati yetu ilikuwa mechi na Zambia tayari tushapenya, lakini awali ya yote kwa yote tuendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotuonyesha. Kwa hiyo Tanzania hapa, mshikamano wetu, dua zetu na sala zetu. Anyway, tutajipanga mbele ya safari, manake hata mbuyu ulianza kama mchicha, tutakwenda mdogo mdogo, tunajua mapungufu yetu yako wapi, tunakava wapi nini. Juma Mgunda na mwenzake Morocco wale waachwe vile vile, waendelee kuisupport timu yetu, na imani tutafanikiwa, hakuna linaloshindikana chini ya jua, huku tukimtanguliza Mungu wetu mbele kakangu, pasi na shaka na yote, na imani mno mzee wa mipasi milioni kakangu.
Mzee wa mipasi milioni, lini tutaachana na masuala ya bahati? Lini tutaachana na masuala ya dua na tukaona uwezo wetu unatufikisha hatua ambazo tunatamani kufika? Tunaamini kwamba uwezo unaambatana na dua, kwa maana ya kuona namna gani timu inaweza ikafanya vizuri. Lakini lini tutaachana na suala la bahati kwenye kupita katika michuano kwa zile hatua ambazo tunahitaji kupita?
Hii umweke na Mungu mbele, unaweza ukawa na quality player ya maana lakini ukafeli. Kwa mfano Cote d'Ivoire ukiwaangalia wana quality player ya maana lakini wamefeli. Hata ukija kuangalia Congo wana quality, ukiangalia wachezaji wako nje ya Afrika wengi tu umeona. Na ukija kuangalia sisi unafanya kujipapatua papatua, yani kuangalia huyu yuko wapi yuko wapi, yani unakuwa sio wengi kivile. Lakini nchi nyingi zina wachezaji wengi wako nje kabisa, yani na wanajulikana, lakini nao umeona yaliyotokea kupata bahati ya kupenya kwenye 16 hii hapa. Kwa hiyo hii pamoja na bahati, lakini lazima vivyo kumtanguliza Mungu wetu mbele, na sisi wenyewe wachezaji wetu wenyewe wakae waelewe kwamba mashindano yote yanapoanza, mechi ya kwanza ndio iwe kama imeisha na ndio kama imeanza, yani mwanzo mwisho mwisho mwanzo, yani kila mechi wapambane kwa jasho na damu. Sisi wengine tupo nyuma yao, tuendelee kuwa support. Na kwa kweli napongeza TFF na haya wanayoyafanya. Tumeona timu sasa hivi imebadilika, tumekuwa tena sio wanyonge, tumekuwa sio wanyonge kweli, na tunaendelea kupambana na wengi hawaamini. Kwa mfano wengi walikuwa wanalimia dole, hata ukiangalia point tulizopewa sisi jana kwa wenzetu wazee wa kubetibeti wameona sisi tulipewa pointi ndogo sana kwamba yani kwa maanisha kwamba hatuna uwezo wa kuwafunga Kongo, hatuna uwezo wa kutoka sare na Kongo, lakini Mwenyezi Mungu ameonyesha kwamba ukiwa na watu wenye kujituma kwenye kujipambanua, lolote linawezekana chini ya jua bila wasiwasi na yote kakaangu wewe.
Kipi sasa ambacho unacho kama sehemu ya kujivunia kwa Taifa Stars kwa michuano hii, kwa sababu wameshiriki 80 2019 na hapa tulipo 2023 ambao michuano hii inachezwa mwaka huu 2024.
Cha kujivunia kwanza, nimefarijika mno kuona TFF wamechukua wachezaji wengi, jicho lao limeona mbali, wachezaji wengi wa kutoka nje wamewaleta, na hii kutumia kumweka pale Juma Mgunda na Morocco. Morocco yeye ana asili ya Zanzibar, kwa hiyo ana uwezo Zanzibar, akaenda akadokoa vijana wake kule. Juma Mgunda akazunguka Tanzania nzima akadokoa vijana wake akawaleta, tukajumuisha na wale ambao wako nje ya Tanzania, tukaiandaa timu yetu vizuri. Ina imani tutafanikiwa, ina imani kabisa. Kuna kitu nimekiona Mungu atatuonyesha. Ujue amna, kila jambo lina wakati wake, na ndio maana hata watu tunapata bahati ya kusoma soma vitabu tunakuwa tunaona. Hata wale Wayahudi walikaa karibu miaka 400 440 nafikiri walikuwa wako Misri, wanapata tabu na kila kitu, lakini baadaye Musa akaja akawakomboa. 40 yale akawakomboa katika kumbukumbu zangu, kitu kama hivi, akawakomboa akaenda nao katika nchi ya ahadi. Lakini pamoja na jitihada zake zote kumuonyesha Farao yeye ni nani, kunyosha fimbo bali kujitenga, lakini mbele ya safari hakubahatika kwenda nchi ya ahadi, alikwenda Joshua. Kwa hiyo na imani kizazi hichi chetu sisi na hicho kijacho kitaiona Taifa Stars ilikuwa nzuri, ilikuwa bora kupita maelezo. Kwa hiyo awali yote kwa yote naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna vitu anatuonyesha Watanzania kwamba ili tufanikiwe inabidi tufanye nini, ili tuende wapi tufanye nini. Na ndio maana Silaumu sana hata sisi mashabiki ambao hatukupata bahati ya kwenda kule kuisupport timu yetu ya taifa. Yote, kila jambo lina wakati wake. Ikifika sisi tutakwenda. Kwa hiyo haikufika bahati ya sisi kwenda, ndio hivyo. Kwa hiyo ikifika tutakwenda, lakini awali ya yote kwa yote naona kuna kitu nakiona Tanzania tutafika mbele pasi na shaka na yote kakaangu.
Salamu zako sasa kwa timu ya taifa, Taifa Stars, ambayo hivi sasa safari yake imeishia hapa na maandalizi ni ya kurejea nyumbani.
Nachoambia tu wenzetu wa Reno wakina Kamalade Luis Menino anasema ruta continua, yani nikimaanisha mapambano bado yanaendelea, wasiwe na wasiwasi na yote, tupo nao. Hichi walichotuonyesha wametu surprise kwa kweli. Tumeona wamepambana kwa jasho na damu. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Awali yote kwa yote, naona mechi ya kwanza tulifanya makosa. Manake wale wanapopata matokeo mabovu sio wao, na hata na sisi wengine vile wote tunajumuisha vile vile wa Tanzania. Kwa hiyo kila kitu kina chetu sisi, cha wao, cha wao, chetu sisi. Tuko pamoja nao, wasikate tamaa. Inshallah tutafanikiwa mbele ya safari. Wamepambana, wamejituma ile kisawa sawa, lakini bahati haikuwa yetu. Ndio hivyo, kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Wasikate tamaa, tuko pamoja nao. Wamepambana kwa jasho na damu. Nimewaona mimi wa pasi milioni. Mpira si mchezo mchezo, tumeona Afrikoni ya mwaka huu ilikuwa si ya mchezo mchezo. Watu wamezalilika, watu wameumbuka. Kwa hiyo wasikate tamaa, tupo nao, tunaendelea kuwa support pasi na shaka na yote. Nipo ndugu yao balozi wa Grant Care Tanzania Limited.
Bana ni mzee wa pasi mingi mingi, pasi milioni. Anakuambia usidharau bajaji, ndege siku zote haiwezi kukufikisha nyumbani. Hivi ndivyo tunavyotamatisha na umeyasikia mengi kutoka kwake. Anahitaji kuona namna gani ambavyo Hemedi Morocco pamoja na Pep Guardiola mnene Juma Mgunda anakabidhiwa timu na kuendelea kunoa kikosi ili waone, kwa sababu anasema feni ni kama lipo upande wao hivi, pengine wanaweza akatufanyia makubwa zaidi, ila huyu wa kigeni Adel Amrouche waangalie namna ya kuachana naye. Si maneno yangu bali ni nukuu kutoka kwa Pasi Milioni Simba Ulaya mwenyewe. Hii ni Wispoti TV, langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Hatuna tena la ziada, kubwa tu tunalo kusii ni kusubscribe kisha kugusa alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari zetu pindi tunapokuletea katika simu janja yako, kwa maana ya taarifa kiganjani.